Kuna watu itakulazimu kuwawekea distance, sio kwa sababu unawachukia, bali kwa sababu unawalinda moyo wako au unalinda moyo wako. Aina hii ya watu ni wale ambao kwa makusudi huwa wanaamua kutojali hisia zako na kukuumiza kwa makusudi kabisa. Wengine huwa wanatumia njia hii kukutawala, yaani wanajua kwa sababu unawapenda, basi hata wakikuumiza makusudi utaanza kuwabembeleza bila kujali kuwa wao ndio wamekosea. Napenda nikukumbushe tu kuwa moyo wako ni nyama, unasikia maumivu na unaweza kupata madhara. Ukigundua mtu anakufanyia makusudi kwa kuumiza mara kwa mara bila kuonyesha kujali, basi tafuta mbinu ya kumwekea mipaka kwenye baadhi ya vitu. Ikiwezekana, ndiyo tafuta namna ya kuulinda moyo wako. Kumbuka, usipoulinda moyo wako, wewe ndiye utapambana na madhara ambayo yatatokana na maumivu yake katika moyo wako. Ikiwezekana, na kushauri au tushauriane, amua kuwapenda kwa mbali. Ukihitaji utaitwa, au akihitajika atakuita. Hivyo ndivyo ilivyo na maisha ndivyo alivyo. Hakuna mtu ambaye anaweza akakwambia hapa ndipo pazuri au hapa ndipo pabaya. Hiki ninachokwambia, kuna watu ukiwalazimu kuwaweka distance, sio kwa sababu unachomchukia, bali ni kwa sababu unaulinda moyo wako. Aina hii ya watu ni wale ambao kwa makusudi huwa wanaamua kutojali hisia zako. Hili litilie makini.